Moja tunaelekea Pwani ambapo Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 3, siku moja baada ya kufanya mabadiliko makubwa katika baraza lake la mawaziri. Hii leo anatarajiwa kuzuru maeneo ya Bamba na Kakuyuni katika kaunti ya Kilifi, nyumbani mwa Aisha Jumwa aliyekuwa waziri wa jinsia na utamaduni, ila akamtema na kulijaza pengo kimaeneo na Ali Hassan Joho wa kaunti ya Mombasa. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu Kevin Mutai atujuze iwapo hili litabadilisha vipi dira ya siasa katika eneo hili na je, mapokezi yake yatakuwaje? Kevin Mutai.
Shukran sana Frida. Hivi sasa tuko katika eneo la Kakuyuni, eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, ambapo muda wote kuanzia sasa rais ama kiongozi wa taifa anatarajiwa kuweza kufika eneo hili kuweza kuzindua mradi wa maji. Lakini picha ambazo tungependa kuonyesha ni kwamba kuna tu baadhi ya wenyeji ambao wameweza kufurahikia kumwona aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa kuweza kufika eneo hili. Uona ni kwamba ni wenye tabasamu tu kuweza kumwona Aisha Jumwa kuweza kufika eneo hili. Amekuwa miongoni mwa viongozi ambao wamekuwa wakiandamana naye kiongozi wa taifa tangu kuanza ziara yake katika kaunti ya Mombasa. Rais kwa sasa tunaarifiwa kwamba yuko katika eneo la Watamu baada ya kuweza kuzindua mradi wa ujenzi wa soko eneo hilo, soko ambalo litaweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 50. Pia akiweza kutangaza kwamba serikali yake imeweza kutenga zaidi ya shilingi milioni 600 zaidi ili kuweza kufanikisha ujenzi wa soko katika maeneo tofauti kaunti hii ya Kilifi. Vilevile kiongozi wa taifa aliweza kuahidi kwamba serikali yake imeweza kutoa kitita cha zaidi ya shilingi bilioni 1.7. Pesa hizi zitaweza kusambazwa katika kaunti za kuzamia ama kuboresha sekta ya uvuvi, ikizingatiwa kwamba ni sekta ambayo ni kitega uchumi kwa idadi kubwa ya wenyeji eneo hili. Vilevile tuliweza kumsikia pia kiongozi wa taifa akiweza kuzamia masala ya miundo msingi, akisema kwamba kuna baadhi ya barabara ambazo zitaweza kujengwa katika sehemu tofauti kaunti hii ya Kilifi, na vilevile pia kuweza kuboresha ujenzi wa taasisi za kiufundi ili kuweza kufanikisha idadi ya vijana kuweza kujiunga katika taasisi hizo kuendelea na masomo yao. Kwa hakika mtazamaji, ni mapochopocho ambayo kiongozi wa taifa pia aliweza kurai tu wakazi ama kuwapa wakazi katika ile azma ya kuweza kutafuta uungwaji mkono. Kumbuka kwamba ni eneo ambalo Frida limekuwa likitangamana na upande wa upinzani, lakini kufuatia uteuzi wa baadhi ya viongozi katika mrengo wa upinzani, hasa aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho, inaonekana ni kana kwamba imeweza kuwa na uzito mkubwa na kumpa taswira tofauti kisiasa, ikikumbuka kwamba Hassan Joho ni mwanasiasa tajika katika ukanda huu wa Pwani. Baadhi tu ya wakazi wakihisi kwamba uteuzi wake Joho pamoja na kumrudisha pia ambaye ni kiongozi kutoka eneo hili ni mwanzo tu wa wakazi wa eneo hili kuhisi kwamba maslahi yao yameweza kuangaziwa na pengine huenda ikakuwa tu pia na mshiko katika uchaguzi ama azma yake ya kuweza kupigania urais tena mwaka 2027. Na kwa hakika mtazamaji, baada ya kutoka hapa Kakuyuni, rais pia anatarajiwa kufika katika eneo la Baricho, pia Bamba, na kuweza kukamilisha ziara yake ya kaunti ya Kilifi. Kesho Ruto anatarajiwa kuweza kufika katika kaunti ya Kwale kuzindua miradi tofauti tofauti. Ataanza siku ya Jumapili. Rais ataweza hadi kaunti ya Taita Taveta kabla ya kukamilisha ziara yake ya mkoa huu wa Pwani katika kaunti ya Tana River na baadaye pia kurejea katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo mtazamaji, mengi ambayo wanatarajia kutoka kwa kiongozi wa taifa ambaye ameandamana na wandani wake pamoja na viongozi kutoka mrengo wa upinzani. Wito kwa wakazi ni kuweza kumpa nafasi kuunganisha taifa bila msingi ya kabila, mrengo wa siasa, ila Wakenya kuja kwa pamoja kuweza kufanya kazi na serikali yake. Ni hayo tu kwa sasa Frida, tuko hapa Kakuyuni na tutakupa mengi zaidi kuhusu ziara yake Rais William Ruto katika mkoa huu wa Pwani ya Kenya.